As a county, we are around 18 to 19% registration, and we'd like to bring this one higher so that we have at least half of the county registered in SHA. That will make sure that we finance our healthcare. It will make sure that we minimize and actually make it zero in terms of people who are paying out of pocket in our hospitals, because we have seen SHA paying for claims. And this is a plea to every member of the public to take SHA registration seriously. We are working very closely with the community health promoters to make sure that they enroll as many people as possible into the Social Health Insurance Fund, because it is much cheaper to come to hospital and get treatment through SHA rather than paying out of pocket. We know one of the easiest ways to sink into poverty is through sickness, and sickness can cause us to sell our property, sell land, sell our inheritance, just to take care of our loved ones when they are sick. So I would like to encourage all of us to present to the SHA offices, to present to any of our hospitals and register for SHA.
SHA inafanya, na mimi mwenyewe nimekuwa beneficiary wa SHA pamoja na jamii yangu. Nimekuwa na jamii, amekuwa mgonjwa, ameadmitiwa na amekuwa na ugonjwa wa kisukari na bado pia alikuwa na pressure. Huyu mgonjwa wangu aliweza kutumia SHA kuanzia mwanzo hadi mwisho, na alipomaliza hakuna shilingi hata moja aliweza kulipa. Sasa ningependa kuhakikishia wananchi tuna SHA hapa Trans Nzoia, Wamalwa Kijana Teaching and Referral Hospital. Tuko na CT scan ambayo inakuwa covered by SHA. Kwa ufupi, tunaomba wananchi wetu wa Trans Nzoia mjiandikishe kwa SHA ili muweze kunufaika, kwa sababu ukisema ukuje kulipa cash, cash ni very expensive. Kwa registration utalipa, lab utalipa, but when you have SHA, SHA ina cover kila kitu bila wasiwasi. So wananchi wangu wa Trans Nzoia, ninawaomba hii mambo ya kuombaomba huko pesa unaomba, tafadhali shughulika, ujiregister na SHA. Hiyo SHA inacover wewe pamoja na jamii yako.
My names are Mary Keyo. For the last 2 years, I've been having severe headache, which I could not comprehend what was the cause. Using my own symptoms, I found out that there was need for a head CT scan. So I went through SHA and I logged in. I was given pre-authorization of 6,900 shillings, and the SHA process went through. He wrote a requisition and I went direct for a CT scan. The results showed that I had a brain tumor. We were connected immediately to St. Luke Hospital for an MRI, which is a higher test than CT scan, to verify and confirm the magnitude of the tumor. SHA paid for me 11,000 Kenya shillings. I didn't pay anything. I used SHA purely, purely. The results came out and we booked surgery. On 14th May, I went and was admitted at Top Hill Hospital in Eldoret. And surgery was done very, very successful. That is why I'm here and very happy, praising SHA and all components of health scheme that made me alive today. The SHA paid 504,000 shillings for the brain surgery, that is craniotomy, and I'm free of that tumor, and I'm very happy. My message to Trans Nzoia people, please, SHA works, SHA works, it works 100%. Hizo politics kusema SHA work does not apply in Trans Nzoia. Let my people not suffer. Please, let us, many of us register for SHA. In fact, I've taken a package to be a chief campaigner for SHA in Trans Nzoia County. I know many women suffer because of lack of awareness of services available. Please let us take SHA.
Kinyume na wengi wanavyodhania na hasa kinyume na siasa ambayo iliingizwa kwenye huo mradi wa SHA ya kwamba SHA ni mbaya, ukweli ni kwamba ni SHA ni nzuri, na tunaposajili ama naposajili wananchi na wagonjwa kwa ujumla katika hospitali ya Wamalwa Kijana Teaching and Referral, ukweli ni kwamba wengi wameweza kunufaika na wengi sasa hivi wameweza kuitikia Ndiposa utapata kwamba katika hospitali yetu ya Wamalwa Kijana Teaching and Referral Hospital sasa hivi hata idadi ya wale wanaohudhuria matibabu imekuja juu zaidi, ni zaidi ya maradufu. Hii ni kumaanisha ya kwamba SHA ni nzuri, maana katika hospitali hii ya Wamalwa Kijana Teaching and Referral Hospital mara nyingi wanahimiza wagonjwa kuweza kujisajili na hii bima ya SHA. Usajili katika hospitali hii kuna kitengo kinachohusika registration desk, ambapo wagonjwa wanapokuja kupitia customer care wataweza kukaribishwa na waulizwe iwapo labda wamejisajili ama hawajajisajili. Ikibainika kwamba kuna yule ambaye hajajisajili, mara kwa mara ataweza kuelekezwa kwenye hiyo dawati ya usajili, na pale ndipo ninapochukua nafasi ya kufanya nini, kuweza kumsajili yule muhusika, na ndiposa akaendelee kwa ajili ya kupokea matibabu kutumia bima ya SHA.